Binafsi nilikuwa nautegemea. Yes. Lakini mwisho wa siku nafikiri timu ambayo imestahili kushinda imeshinda. Unaelewa? Yes, timu ambayo imestahili kushinda imeshinda. Watu wanawalaumu Young Africans kwamba wamecheza vibaya, lakini to me sioni kama wamecheza vibaya. Yaani hao kina Aucho, Shwaboi, Bangala ambao wanawalaumu kama wamecheza vibaya, wanacheza kila siku hivi hivi, lakini wanashinda. Umeelewa? Yes, dhidi ya Singida Big Stars, dhidi ya Geita Gold, Kagera Sugar. You understand? Lakini leo wamecheza na level kubwa kidogo. Umeelewa? Yes, mnyama leo alikuja kwa nia ya kuonyesha level ya CAF Champions League na level ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Yes. Na mnyama alianza mechi vizuri sana. Mechi ya aina hii, bao la mapema always linakuwa bao muhimu sana. Bao la kichwa la Henock Inonga liliseti namna ambavyo mnyama aliendelea kucheza kwenye huu mchezo. Baada ya bao mnyama alitoa timu juu, hakuipeleka chini sana, lakini ilikuwa ni katikati, yani mbali na lango la Simba, lakini karibu zaidi na lango la Young Africans. Umeelewa? Baada hapo nafikiri mnyama alizuia vizuri sana. Kwenye kila pasi ya kwanza ya Khalid Aucho, Mzamiru Yassin anakwenda kugonga. Kwenye kila pasi ya kwanza ya Shwaboy, Erasto Nyoni anakwenda kugonga. Umeelewa? So Young Africa hakucheza vibaya. Sema level na standard ya mnyama ambao wameonyesha kwenye mechi ya leo ilikuwa ni level tofauti.
Unafikiri Simba alikuwa bora wapi hasa?
Nimezungumza sawa kwamba mnyama leo alikuwa bora kwenye moment zote za game. Walikuwa wazuri sana wakiwa na mpira, tofauti na Young Africans kwenye namna ambavyo walikuwa na pasiana, movement ambazo walikuwa wanazifanya zilikuwa sharp sana. You understand? Lakini again, eneo ambalo limenivutia sana hii leo ni moment ambayo mnyama alikuwa hana mpira. Sio, umeelewa? Na ni eneo ambalo Robertinho anapaswa kupewa credit. Unaikumbuka mechi ambayo Young Africans alifungwa hapa na Vipers wakati Robertinho yuko Vipers? Eh? Ni copy and paste na mechi ya leo. Namna ambavyo Simba Sports wamecheza wakiwa hawana mpira. Umeelewa? Wamesniff hatari zote ambazo Young Africans wangeweza kuzipeleka kwenye lango la Young Africans. Na mwisho wa siku nafikiri ushindi wa goli 2, Young Africans wana bahati. Zingeweza kuwa tatu, zingeweza kuwa nne. You understand? Zingeweza kuwa tatu, zingeweza kuwa nne. So credit kwa mnyama, kwa muda mrefu sana Benjamin Mkapa wameondoka wakiwa ni wanyonge, lakini nafikiri hii leo wamerejesha heshima yao. Go.
Baada ya lineup kutoka, mashabiki wengi wa Simba walikuwa na doubt na Ally Salum pamoja na Erasto Nyoni. Performance yao ilikuwaje uwanjani leo?
Fantastic performance kutoka kwa bwana mdogo Ali Salum. Umeelewa? Yes, kuna muda mnyama alikwenda nyuma sana, alihitaji moment of brilliance ya goalkeeping, ubora wa goalkeeper. Umeelewa? Na tumeona moment zile ambazo Ali Salum alionyesha kwamba hayuko Simba kwa bahati mbaya, yuko Simba kwa sababu yuko na uwezo. Umeelewa? Na wana Simba hapaswi kuwa na wasiwasi. Kama hii leo maswali yalikuwa mengi, Aisha hayupo, Beno imekuwa asi, mimi nipo. Performance nzuri sana hii leo. Lakini pia ukiachilia mbali Ali Salum, sio sana Erasto Nyoni, performance ya Kibu Denis hii leo. Umeelewa? Ni aina ya wachezaji ambao sio kipenzi cha mashabiki. Umeelewa? Lakini kwa namna ambavyo Robertinho anataka kucheza, anahitaji mchezaji wa aina ya Kibu Denis. Umeelewa? Namna ambavyo anajitoa the moment ambavyo mnyama akiwa hana mpira. Umeelewa? Amesaidia sana kwenye Simba ilivyokuwa inazuia hii leo. Lakini pia mkwaju ambao ameupiga. Umeelewa? Amemkanda Djigui Diarra.
Amemkanda Djigui Diarra. Strike ya maana sana. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri na yeye alikuwa na performance nzuri sana hii leo Kibu Denis. Yeah.
Okay. Kitu gani kimekuvutia cha ziada mbali na kile ambacho kimeonekana kwenye pitch?
Kitu kingine ambacho kimenivutia sana hii leo, no, nafikiri vitu vingi ambavyo vimenivutia hii leo nimevizungumza. Yes.
Wilson Oruma, kuna mchezaji wa 12 ameonekana kuiathiri Yanga leo, anaitwa overconfidence.
Naam.
Kwako naamini Yanga wamecheza vizuri, lakini hichi inawezekana ni kitu ambacho walikipata kutoka nje ya uwanja na wakaamini kwamba kwa kiwango chao, uwezo wao, leo wanakwenda kutangaza ubingwa mbele ya mnyama. Hii haijawaathiri popote.
Nimesema na narudia tena. Umeelewa? Yanga leo hawajacheza vibaya.
Nini kimewagharimu sasa?
Yanga leo hawajacheza vibaya. Umeelewa? Sema level na standard ya Simba hii leo ilikuwa ni level ya robo finali ya CAF Champions League. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yanga Africa hawajacheza vibaya. Yaani hivi unavyoona Aucho kacheza leo, Bangala kacheza leo, Sure Boy kacheza leo, ndio hivi hivi kila siku wanacheza. Dhidi ya Geita Gold wanashinda. Sawa. Dhidi ya Kagera Sugar wanashinda. Dhidi ya Singida Big Stars wanashinda. Umeelewa? Lakini leo mnyama amekuja kuonyesha level tofauti kwa namna ambavyo wamecheza wakiwa the moment wana mpira, the moment pia wakiwa hawana mpira. Fantastic.
Wilson Oruma, hapana shaka unathibitisha kwamba kwenye level ya mechi za ligi ya mabingwa Dar es Salaam Young Africans akikutana na timu iliyosimama kweli kweli kwenye level ya ligi ya mabingwa hafui dafu.
Sasa hiyo timu ya level Champions League ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo, yes, anaweza sifue dafu. Ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo. Umeelewa? Yes. Ilikuwa performance ya hali juu sana mnyama kaonyesha kwenye mechi ya leo.
Jean Baleke amezungumzwa hapa hizi siku za karibuni kuelekea mchezo huu kwamba ni miongoni mwa figa muhimu sana kwa klabu ya Simba kwenda kumaliza mchezo leo.
Yeah.
Nataka unipe ulivyomuona leo kwenye safu ya ushambuliaji akiwa kinara, unaweza ukatoa comment gani za kiufundi ambazo wewe unaweza kufanya Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa zaidi kuhusu Jean Baleke na kiwango chake cha leo?
Jean Baleke nafikiri alikuwa na performance nzuri. Pekee ambacho alikosa ni bao. Umeelewa? Yes, alikuwa na nafasi ile pasi ya Chama Clatous ile ni bao. Umeelewa? Yes, na hata yeye akienda kuliangalia lazima atajiambia nilikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko hivi ambavyo nimefanya. Umeelewa? Yes, lakini overall performance ya kwake ilikuwa superb.
Kuna mtu anaitwa Robertinho mara mbili uwanja huu anapiga mbili mbili Yanga. Alimpiga Yanga hapa akiwa na Vipers kwenye siku yao, na leo kwa watani wa jadi Robertinho anaongoza maafa mengine ya kumpiga Yanga 2-0. Nini ambacho unakiona kinaanza kusimikwa kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba kwa Robertinho?
Ubora wa Simba the moment timu ikiwa haina mpira.